Roberthinho hofu yangu ni moja, kwa sababu ya uoga analazimisha kumtumia Mzamiru Yassin wakati ana kiungo wa kisasa Fabrice Ngoma. Ngoma anacheza nafasi tatu, 6, 8, 10. Ukimtumia 6 anaweza kucheza. Kwa hiyo Simba ili iweze kucheza vizuri, kiungo inabidi uwe na Saido acheze 8, Chama acheze 10, Fabrice Ngoma acheze 6.
Mchambuzi wa masuala ya michezo Clever Kazungu, tunaungana naye moja kwa moja sasa hivi tuweze kupata maoni yake kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Simba wakipiga na National Al Ahly pale katika dimba la Mkapa. Clever Kazungu, hebu tuambie mtazamo wako kuelekea katika mchezo huo ukoje? Simba wanaenda kuwakabili National Al Ahly ambao wanaonekana karibia mara tatu hivi Simba washakuwa wababe mbele ya Wamisri hao, na pengine kuelekea katika mchezo huu ambao sasa ni wa mtoano na hawajawahi kucheza mtoano, na pengine kwenye mchezo huu wa mtoano unaiona vipi Simba kuweza kupenya? Lakini kwanza tuanze na mchezo wa Benjamin Mkapa hapa. Tunaona Simba ambayo inaweza ikapenya hapa ikaimpasua Al Ahly, alafu tukaangalia nini ambacho kinaweza kutokea huko Misri, pengine ikoje hiyo?
Leo ni mechi kali sana, Simba kimkaribisha Al Ahly, bingwa mara 11 wa kombe la CAF Champions League. Ni timu kubwa barani Afrika, lakini inakuwa vizuri zaidi kwa sababu Simba ameshaifunga mara tatu kama sikosei. Mwanza 2-1 miaka ya 80 na akamfunga tena miaka ya karibuni 1-0 1-0. Lakini safari hii ni tofauti kwa sababu mechi hizo hasa zilizotangulia zilikuwa ni mechi za kundi, walipangwa kwenye kundi mara mbili, bao la Meddie Kagere na bao la Luis Miquissone. Safari hii sasa ni mtoano. Simba anaweza kashinda 1-0, akapigwa 3 Cairo akatolewa, au akapigwa 2 akatolewa. Kwa hiyo Simba safari hii sio kushinda tu, inabidi Simba awe na matokeo yatakayomsaidia kwa mechi ya marudiano, kwa sababu Al Ahly amekuwa akishinda kwa sababu ya timu kumuogopa, kama Real Madrid Ulaya, bingwa mara 14 UEFA Champions League. Lakini kinachomsaidia mara nyingi timu zinamuogopa Real Madrid na anakuwa rahisi kwake kushinda. Lakini msimu uliopita Man City alituonyesha kwamba yeye hamuogopi, ndio maana alimpiga 4. Mamelodi Sundowns wanaojiita wa Brazil, Al Ahly wanaichukulia kama timu ndogo, katimu kadogo ka kawaida. Kwa sababu gani? Akienda Pretoria anapigwa 5. Hii imetokea mara mbili. Hata msimu huu uliopita mechi ya kwanza Cairo ilikuwa sare, mechi ya marudiano akapigwa 5. Alipigwa 5 kwanza na Pitso Mosimane alipokuwa kocha wa Mamelodi, na Rulani kocha wa sasa hivi naye akawapiga 5. Kwa sababu wakicheza naye wananyumbulika, wanapiga mpira wa kujiamini, pasi nyingi, halafu mpira wa kasi ndio wanashinda.
Clever Kazungu, hofu yako iko sehemu gani hasa ukiangalia kikosi cha Simba? Hofu yako kwa kocha Roberthinho iko sehemu gani kutokana na maelezo yako ambayo umetoa?
Roberthinho, hofu yangu ni moja, kwa sababu ya uoga analazimisha kumtumia Mzamiru Yassin wakati ana kiungo wa kisasa Fabrice Ngoma. Ngoma anacheza nafasi tatu, 6, 8, 10. Ukimtumia 6 anaweza kucheza. Kwa hiyo Simba ili iweze kucheza vizuri, kiungo inabidi uwe na Saido acheze 8, Chama acheze 10, Fabrice Ngoma acheze 6. Baleke 9, upande mmoja Luis Miquissone. Kama hayuko vizuri basi aanze Kibu namba 7, 11 acheze Onana. Onana ni fundi wa mpira, anaweza kukaa na mpira, akishindwa au akichoka atolewe aingie mchezaji mwingine. Anaweza kaingia Fili akatumia washambuliaji wawili na winga mmoja, inawezekana. Lakini hofu yangu tu kwa Simba, kwa mechi nilizoziona za ligi, kocha Roberthinho siku hizi wanasema makocha jinsi wanavyozeeka wanakuwa ni waoga.
Hapo umenichanganya kidogo. Ulikuwa unamaanisha kitu gani unapozungumzia kwamba makocha wakizeeka huwa wanakuwa waoga? Unamaanisha nini? Kuna mfano wote pengine unaweza ukatupa kwa baadhi ya makocha ambao walishakufanyaga hivyo, kwa maana ya wakizeeka huwa wanakuwa waoga?
Umri unapoongezeka, Mourinho alikuwa ni kocha wa kupaki basi, lakini ilikuwa mbaya mbaya zaidi kwa jinsi umri ulivyosogea.
Robertinho wa 2019 akiwa Lion alikuwa ni kocha wa kushambulia sana, lakini sasa hivi naona amekuwa ni kocha mwoga wa kujihami sana. Simba anaweza akakosa matokeo kwa sababu ya woga, lakini wachezaji wa kumfunga Al Ahly wapo kabisa, tena wengi.
Naam, huyo ni mchambuzi wetu Clever Kazungu ambaye yuko Rwanda akitoa mtazamo wake kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye Simba na National Al Ahly. Kuelekea katika mchezo huo katoa tathmini yake akijaribu kuona jinsi gani ya kuweza kumshauri kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho kuelekea katika mchezo huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao amewapendekeza kwa namna moja ama nyingine, lakini tujui kocha ataenda kwa mpango gani na wachezaji gani ambao ataenda kuamua kuwatumia, ni kwa sababu gani. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitaenda kutokea katika mchezo huo. Hayo yalikuwa ni maoni ya Clever Kazungu juu ya kuelekea katika mchezo huo wa ligi kwa maana ya mashindano ya AFL, kwa maana ya African Football League ambayo yanapigwa katika dimba la Mkapa. Ufunguzi wake ni leo katika dimba hilo, na hayo ni maoni ya Clever Kazungu. Asante sana Clever Kazungu kwa maoni yako ambayo umetupa, hasa ukimshauri kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba ili akaweze kufanya vizuri katika mchezo huo, jinsi ya kuwatumia wachezaji katika mchezo mgumu huo. Lakini umetupa mfano kutoka Afrika Kusini ukizungumzia Mamelodi Sundowns ambao wamekuwa ni wababe mbele ya National Ahly, lakini Simba nao wamekuwa hivyo, ili waweze kutoboa. Umetoa maoni yako nasi tumepokea, bila shaka hata Robertinho anaweza akamfikia, hata washauri wake wakamwambia nini cha kufanya katika mchezo wa leo, na pengine akatumia mawazo yako tukajikuta kwamba tuna kikosi kile ambacho ulikifikiria. Asante sana, mimi naitwa Lugano Israel.